Naomba nilete salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nilipokuwa namjulisha kwamba nimealikwa kuja kuwa mgeni rasmi kwenye baraza kuu ambalo na mimi ni mjumbe. Kwa hiyo kuwa mjumbe maalum miongoni mwa wajumbe wenzangu, aliniambia naomba ukifika wapelekee salamu zangu za dhati kabisa. Waambie ninawapenda sana na tuko pamoja, tuendelee kuchapa kazi. Hizo ni salamu za mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mbili, na mimi nilete salamu za mke wangu. Nilipomwambia leo naenda kukaa kwenye kikao cha na wajumbe wenzangu cha UWT, akasema UWT si ya wanawake. Nikamwambia na mimi ni mjumbe. Akasema nikumbuke kwamba ndoa yangu ni ya mke mmoja. Nikamwambia hao ni wajumbe wenzangu, tunakutana kila siku, siwe na wasiwasi. Kwa hiyo nimeona niweke tahadhari kabisa na yeye huko aliko asikie, ili nisiniletee shida. Ujumbe wangu ukaanza kuingia mushkeli. Ndugu zangu, kwanza nieleze furaha zangu za dhati kwa imani ambayo imeendelea kunipa. Tupo wana CCM wengi, viongozi wengi sana, kuona mimi nastahili kwa mara nyingine kuja kusimama mbele yenu kwa ajili ya kufungua kikao muhimu na kikubwa kabisa cha baraza letu cha UWT, Baraza Kuu la Umoja Wetu. Imani hii kwangu ni kubwa sana. Ni imani inayonipa wajibu kila muda na kila wakati. Ndugu zangu, wenzangu waliotangulia wameeleza mengi ya msingi sana. Mimi nitaomba nijielekeze kwenye yale ambayo na mimi nilikuwa nimeandaa kuyasema mbele yenu. Jambo la kwanza, na mimi nisisitize juu ya bajeti ya serikali kwa mwaka 2022/23. Ndugu zangu, jana Waziri wa Fedha aliwasilisha bajeti ya serikali kwa mwaka 2022/2023. Na bajeti imejielekeza kwenye maeneo na vipaumbele vya msingi sana. Kwanza, imebeba matumaini ya msingi ya Watanzania ambao wanategemea serikali yao iwahudumie. Imebeba mwelekeo wenye dhamira ya kupunguza matumizi ya serikali ili kuongeza nguvu kwenye kupeleka huduma na maendeleo kwa wananchi. Lakini imebeba mwelekeo wa kuboresha na kujenga misingi ya kuendeleza kasi ya ukuzaji wa uchumi wa nchi yetu. Kwa kweli ni bajeti ambayo kwa mtu anayefuatilia kwa makini mambo ya msingi atakiri kwamba ni bajeti yenye dhamira ya dhati ya kututoa hapa tulipo na kutupeleka kwenye hatua nyingine ya mbele zaidi na zaidi. Lakini imetoa taswira ya dhamira ya rais wetu mpendwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na serikali anayoiongoza ya kututoa na kutupeleka mbele kwa kasi kubwa.
Kwa mfano, wote tunajua msingi wa uchumi wa Watanzania wengi kwa zaidi ya 80% umejielekeza kwenye kilimo. Na bahati mbaya tumekuwa tunafanya kilimo cha mazoea na kilimo cha utamaduni, kilimo cha jembe mkononi kila siku kwenda shambani. Uamuzi wa bajeti hii kupeleka fedha nyingi kwenye kilimo na hasa kilimo cha umwagiliaji kwa kuwekeza fedha kwenye ujenzi wa miundombinu mingi mikubwa ya umwagiliaji kwenye maeneo mbalimbali nchini kitaleta mapinduzi makubwa sana ya kilimo chetu. Na mapinduzi haya ndiyo yatayoleta mapinduzi ya uchumi na kutupeleka mbele. Wengi tu hatujui, tunaweza tukaona ni jambo la kawaida. Tukilima tukawa na ziada ya kilimo, maana yake tutakuwa na uhakika wa kujitosheleza kwa chakula ndani ya nchi na ziada kuuza nje ya nchi. Tukiwa na ziada ya kuuza nje ya nchi, maana yake tutazuia dola ya kwetu tunayoizalisha ndani ya nchi yetu kutoka kwenda kuagiza bidhaa nje ya nchi, na kwa hiyo dola itabaki, na ile iliyobakia itaongezewa na ile tunayoenda kuuzia bidhaa zetu nje ya nchi, na kwa hiyo tutakuwa na dola ya ziada. Na kwa kufanya tu hilo tu, maana yake uchumi wetu utaimarika zaidi na zaidi. Lakini kikubwa katika hilo, kuna maeneo ya msingi ambayo yamekuwa ni kipaumbele kwenye bajeti yetu. La kwanza ni kupunguza matumizi yasiyo ya lazima kama nilivyosema mwanzo. Lakini lingine ni kutenga bilioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vya ufundi VETA kwenye wilaya ambazo zilikuwa hazina vyuo hivi. Hizi fedha, mnufaika wa kwanza kwenye nchi yetu ni mwanamke. Sisi wanawake, sisi moyo, sisi wanawake ndio tumekuwa wahanga wa kazi za majumbani. Tumekuwa wahanga wa kutokuwa na shughuli na kutegemea kipato cha mwanaume kwa 100%. Na sababu ya msingi ni kwa sababu ya kukosa ujuzi wa kukufanya ujiingizie kipato chako. Unapokuwa na uhakika wa kipato kupitia ujuzi ulionao, kwa asilimia kubwa uwezo wa kujisimamia, uwezo wa kujiongoza, uwezo wa kujitengenezea mazingira unayoyaona yanafaa unakuwa mikononi mwako, na uwezo wa kujenga familia bora kwa wewe kusaidiana na mwenza wako inakuwa ni rahisi sana. Ukiangalia mafunzo mengi yanayotolewa kwa VETA ni ushonaji, ufundi rangi, washi na mengine yanayofanana na hayo. Hizi kazi wanawake tunaweza sana kuzifanya, na wale waliothubutu kuonekana wanazifanya wamekuwa waaminifu na wamekuwa na mafanikio makubwa. Na kwa hiyo sisi ndio wadau namba moja na wanufaika namba moja wa vyuo vinavyokwenda kujengwa kwenye maeneo yetu. Kikubwa ni sisi kwenda kuhakikisha fedha zinapoenda kwenye maeneo husika kwa ajili ya kutekeleza miradi hiyo tunazisimamia ili zilete matokeo yaliyokusudiwa. Lakini lingine nimezungumza hapa, ada imeondoshwa kwa kidato cha 5 na 6. Na sasa maana yake ni kwamba mwanafunzi ataenda darasa la awali mpaka kidato cha 6 bila kuwa na mzigo wowote wa ada.
Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba kwenye maeneo mengi ninaangalia, nilikaa Umasaini. Kule Umasaini mwanamke ndio anayeshughulika na kutafuta kila kitu kinachohusu mtoto kwenda shule. Ukimuondoshea ada kwa mwanafunzi, umemjengea msingi mkubwa wa kuendelea kujiendeleza kwenye mambo mengine. Na hiyo sio huko tu, kwa asilimia kubwa makabila mengi nchini, jukumu la mtoto na shule limeachwa kuwa la mama zaidi. Kwa hiyo ukimuondoshea hiyo, anayeondoshewa huo mzigo ni mama zaidi kwenye familia. Hiyo ndio kazi ya serikali inayowajali wananchi. Sasa hivi mikopo ya elimu ya juu inaenda kuangaliwa kuwekwa kwenye masomo ya kati, diploma na certificate, ili wanafunzi akitoka darasa la awali, mzazi usiwe na msongo wa mawazo wa wapi utapata ada mtoto asome. Na hii ndio kujenga usawa kwa nchi yetu. Mtoto aende shule na kufanikiwa kwa bongo yake na sio kwa uwezo wa wazazi. CCM oye! Nani kama Rais Samia? Ndugu zangu, tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu ilikuwa ni sherehe au sikukuu ya wafanyakazi Tanzania na duniani. Huko duniani, lakini hapa Afrika sana, na majirani zetu wengi waliposimama walikuwa wanatangaza kupandishwa mishahara kwenye nchi zao. Serikali makini inaangalia kwanza uwezo, nguvu yake, ndio inakwenda sasa kufanya nini? Kusema kwamba kwa makubaliano haya tuna uwezo wa kwenda hivi. Mheshimiwa Rais alitengeneza timu ya kumshauri namna nzuri ya kwenda kwenye hilo, na baadaye akapandisha mshahara wa kima cha chini cha mshahara kwa watumishi wa serikali kwa asilimia 23.3 nchini, kiwango kikubwa kuliko nchi yoyote Afrika. Nani kama Rais Samia? Watumishi mambo yao yamewanyokea, lakini ameenda kupitia pitia na posho, na posho zikipanda kwenye serikali, najua na huko kwenye chama mnatutolea macho. CCM oye! CCM oye! Lakini ameongeza fedha kwa zaidi ya mara mbili kwenye bajeti ya mwaka huu kwa ajili ya miradi ya maji nchini. Niambieni, miradi ya maji inawatesa akina nani? Changamoto ya maji inamtesa nani? Kina mama eh? Amepeleka fedha zaidi ya mara mbili ya bajeti iliyopita kwa ajili ya kwenda kujenga miradi ya maji nchini. Acha miji 28 ambayo ametia saini juzi Ikulu ya Chamwino, bado kwenye miradi mingine mbalimbali. Nimetoka mimi sehemu moja inaitwa Kishapu, wanalalamikia kuna mradi maji ya Ziwa Victoria yamepita, wanahitaji maji yawafikie. Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 6 ziende zikatekeleze mradi na maeneo mengine mbalimbali nchini. Fedha nyingi zinapelekwa kwenye bajeti ijayo. Lengo ni kutekeleza na kukamilisha dhamira ya kumtua mama ndoo kichwani aliyoahidi akiwa makamu wa rais, kwamba ni lazima tufike mama achote maji kwenye ndoo na kuyaweka anapotaka pale pale badala ya kujitwisha kichwani, hasa ukizingatia zile nywele nyingine zimepanda panda hivi na kodi. CCM oye! Ndugu zangu, kwa ujumla bajeti ya serikali ya mwaka 2022 2023 ni bajeti ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatafsiri utekelezaji wa ilani ya CCM ya 2020-2025 kwa vitendo. Chama cha Mapinduzi kinaipongeza serikali na kuiunga mkono bajeti hii kwa dhati kabisa, kwani tunaamini bajeti hii ndiyo bajeti inayotakiwa, ni bajeti ya wananchi, ni bajeti yetu sote. Natoa wito kwa wabunge wa CCM kushiriki kuijadili kwa umakini mkubwa, kuiboresha na baadaye kuipitisha kwa ajili ya maslahi ya maendeleo na ustawi wa mtu mmoja na wananchi kwa ujumla. Lakini kwetu UWT na hasa sisi wajumbe wa Baraza Kuu, pia tushiriki kuitangaza na kuisemea na kuisimamia kwenye maeneo yetu pale fedha za kibajeti zitapokuwa zikishushwa kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali zilizokusudiwa. Hii ni bajeti inayoakisi dhamira ya Chama cha Mapinduzi ya kutekeleza ilani yake kwa kasi kubwa. Ingelikuwa ni kwenye michezo na hasa mchezo wa mpira, tungesema ni bajeti inayotembea kwenye chaki. Kwa wale wana michezo wanajua maana ya kutembea kwenye chaki. CCM oye! Mimi sijasema hiyo ya kweli. Ndugu zangu, wajumbe wenzangu, jambo la pili ambalo nimewiwa kulisemea ni kuhusu uchumi na umuhimu wa kujitegemea. Ndugu zangu, kikao kilichopita nilipata fursa ya kukaa mbele yenu na kuzungumzia kufungua kikao kama hiki, na tuliahidi hapa, wengi hatujatimiza ahadi zetu, nikiwemo mimi mwenyewe. Ingawa mimi naendelea kulifanyia kazi, lakini wengi tuliahidi hatujatimiza. Kweli si kweli? Na ukiwa kiongozi ukaahidi usitimize, maana yake uungwana wako uko mashakani. CCM oye! Uungwana wako uko wapi? Mashakani. Lakini niseme kwanza, niwapongeze wote ambao wametimiza ahadi. Mimi ahadi yangu ilikuwa ni kutafuta kiwanja. Nimekaa nikatafakari sana, kila kiwanja ninachopata kiko nje sana ya mji. Nikasema sasa nitachofanya ni kuamua kwenda angalau hata Jumanne au Jumatano ya wiki ijayo, au kumtuma naibu katibu mkuu aende nao kwenye kiwanja chetu pale cha CCM ambacho kiko katikati pale, awakatie kona moja pale, waanze kufanya kazi. Lakini hilo halitakuwa linatosha. Kwa kipindi ambacho tulikubaliana mpaka sasa hivi nimeambiwa zaidi ya milioni 20 na kidogo zimekusanywa. Naambiwa zimefika milioni 30. Milioni 30 kwa kazi ambayo tunataka kufanya ni pesa ya mtaji wa kutosha kufanya kazi hiyo. Wito wangu, kiwanja na restaurant ni hatua moja, lakini kuwa na kampuni ya upishi ni jambo lingine ambalo haliwezi kukwazwa na jambo lingine lolote. Ni jambo ambalo mkikubaliana lina uwezo wa kufanywa ndani ya wiki moja likakamilika. Na mimi nawapa changamoto. Sisi tuna chuo chetu pale Kibaha. Kwa kipindi cha miezi mitatu nimelipa shilingi milioni 208 kwa ajili ya gharama ya chakula tu. Pesa hii ni nyingi sana. Ni pesa ambayo ingebakia kwetu tungepata faida ya zaidi ya milioni 60-70. Faida hii ni kubwa sana kuliko kuiacha inaenda nje, na akina mama wanaopika huko nje ni wakina mama ambao ni wanachama wa chama hiki kupitia Umoja wa Wanawake Tanzania. Twende tukaunde kampuni, kwa sababu kiwanja hakitembei, kampuni inatembea. Twende tukaunde kampuni haraka, tuifanye ikidhi vigezo vya kisheria vya nchi, kwa sababu sisi ni lazima tuwe dira ya kukidhi na kufuata sheria za nchi. Tukiifanya kwa haraka, itatusaidia kwa haraka kusukuma haya mambo.
Hiyo ni biashara iliyoko ndani yetu. Lakini niliwapa mfano, kwani serikali hii ni ya chama gani? Kwamba mnashindwa kuomba kazi na mkapata, hata kwa kushindana tu, wakina mama mkisimama mkajieleza hapa, hii ni kampuni yetu, nani atawashinda? CCM oye! Kikubwa mkaamua tukuweka ubinafsi pembeni, mkasema tunafanya kwa ajili ya chama chetu na jumuiya yetu. Hii ni kazi kubwa, na sisi ni lazima tuwe na uwivu nayo, tena uwivu mkubwa sana kuhakikisha ndio wanufaika. Nimeona mpango wa uwekezaji, niwaombe wekeni msukumo kwenye uwekezaji na hasa uwekezaji wenye tija kubwa. Sisi tupo tayari kuwaunga mkono na kusukuma hayo kwenye vikao vyenye dhamana ili yalete matokeo kwa haraka. Tunatamani kuona jumuiya ikijitegemea na chama kikijitegemea pia, ili tuwe na uhuru wa kufanya mambo yetu kwa uhuru. Niliahidi katika baraza lililopita kwamba natamani siku moja nione watumishi wa serikali wakija kuomba kazi kwenye chama. Tulianza awamu ya kwanza, tumepandisha mwezi wa kwanza mishahara. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama kila siku tukikutana anasema hivi, wewe uwezo hauongezeki? Sisi tumepandisha kwenye serikali na wewe angalia namna ya kusukuma sukuma ajenda ya kuongeza kwenye chama. Na sisi tunatamani tufanye hivyo kila mara. Tunachohangaika ni kutafuta uwezo wa kutekeleza hilo. Hatulali usiku kucha kutafuta miundombinu halali ya kutupatia kipato halali kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa chama chetu, ikiwa ni pamoja na kuboresha maslahi ya watumishi wetu. Tufike mahali ukimpeleka katibu wa jumuiya asiwe na wivu wa kuwa katibu wa wilaya, kwa sababu wivu wa kuwa katibu wa wilaya kikubwa ni hiyo tu, wala sio kitu kingine. Mambo yakinyooka na akaona huku nako kumewekewa mazingira yanayofanana fanana, ukatibu wa wilaya na ukatibu wa jumuiya unatofautiana nini? CCM oye! Hilo ndio kubwa, na niwahakikishie tutafika. Tulianza kuwavuta taratibu wa jumuiya na mpango uko vizuri, tutaendelea kuwavuta. Lengo ni kufikia huko. Ndugu zangu, wajumbe wenzangu, mwaka huu ni mwaka wa sensa. Tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu ni mwaka wa sensa. Niwaambie, hii sensa ni lazima iwe ni ajenda ya kioperesheni na ya kimkakati kwa umoja wa wanawake Tanzania, kwa sababu upungufu wa idadi au takwimu sahihi kwenye eneo unatuletea changamoto ya kuchelewesha maendeleo kwa kuchelewesha bajeti kwenye maeneo yetu. Nitawapa mfano wa kweli. Nilikuwa ninawaombea wananchi wa kata fulani wajengewe kituo cha afya, na serikali ilikuwa ina vituo vya afya inavipeleka nchi nzima, vituo 58 hivi karibuni. Nikaenda kuangalia kwa nini wasiwajengee hao watu. Nikakutana na katibu mkuu wa TAMISEMI, akaniletea orodha na maeneo wanayoenda kujenga. Akaniambia tukipeleka hapa kuna watu 9,000 na kama 400 na kidogo, lakini mtu wa mwisho ambaye anafikia kwenye kituo cha 50 na ana wakazi 20,000 na kidogo. Hebu niambie mkuu, tufanyeje? Maendeleo na miradi ya maendeleo inapelekwa kwa kuangalia idadi ya watu kwenye maeneo. Wale wananchi si ajabu wako wengi, lakini kwa sababu kwenye rekodi hawaonekani wingi wao, wamekosa hata shinikizo la katibu mkuu kuwasaidia kupata kituo cha afya kabla ya wengine. Hiyo ni dalili kwamba hizi takwimu ni muhimu kwetu, kwa sababu tukipata idadi halisi ya watu, huduma zitazopelekwa zitaendana na idadi ya wananchi wanaokaa, na hasa kwenye eneo la mama na mtoto kwa huduma. Tumekuwa na changamoto ya vifo vya mama na mtoto. Tukiweka mazingira mazuri itatusaidia sana kuwa na uhakika wa kuvipunguza na kufika kwenye 0%. Na hiyo ndio mtazamo na mwelekeo wa serikali na ndio ahadi ya ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ambayo inatamani Tusipoteze mtoto wala mzazi yoyote wakati wa zoezi la kujifungua, kwani tukimpoteza mmoja tumepoteza nguvu kazi ya msingi kwenye nchi. CCM oye! Sasa huku nilitumia sauti ndogo ndogo, ajenda inayofuata nitatupandisha kidogo sauti. CCM oye! Ndugu zangu, leo mtapitia na kupitisha kanuni, mabadiliko ya katiba kwenda kwenye kanuni. Niwapongeze sana kwa hatua iliyofikiwa, lakini niwaombe pia muipitie kwa umakini ili mtupe picha ya mapendekezo mazuri iturahisishie kazi huko mbele. Lakini mara nyingine na wakati mwingine muangalie pia kuendelea kuwapa moyo viongozi wanaokuwa wamegombea nafasi, hasa wenye viti wa mikoa. Amekuwa mwenyekiti wa mkoa wa chama mwanamama, kumfanya awe hata mjumbe wa baraza kuu sio dhambi, ili tuendelee kuencourage wakina mama wengi zaidi kugombea nafasi hizo kwenye nafasi hizo. Nimeona wajumbe wa NEC, ni wajumbe huko kwa kuwa wa NEC tu. Mnawaalika waligombea na huku. Haya. Lakini wenye viti, ili kuwa encourage wakina mama wengi zaidi kugombea. Najua kuna mtu ananyosha mkono aseme na sisi wa NEC, hilo mtalijadili wakati mnajadili ajenda hiyo. Ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Ni mwaka wa nini? Mwaka wa nini? Mwaka wa nini? Bado sijasikia. Ni homa ya uchaguzi au ni nini? CCM oye! Mwaka huu ni mwaka wa nini? CCM oye! Kuna wengine hapa wamefika wameshika tama toka wameingia mpaka watatoka baadaye. Kikao hiki kina raha yake, uongo kweli? Na kurudi hapa ni majaliwa, uongo kweli? Mwenye uhakika ni mimi tu. CCM oye! Ndio mwanachama namba moja mwenye uhakika. Yupo mwingine? Ndio mjumbe namba moja mwenye uhakika. Yupo mwingine? CCM oye! Sasa niseme kwanza niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya toka tumeanza uchaguzi wetu. Tulifungua pazia la uchaguzi tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu. Leo hii ni tarehe 15 mwezi wa ngapi? Tuna miezi miwili na siku 15. Uchaguzi tuliokwisha fanya ni wa matawi na kata kwenye ngazi ya jumuiya yetu. Hayo ya mashina ni ya kwetu, hayatuhusu. CCM oye! Sasa tunaenda kwenye ngazi ya wilaya. Kweli si kweli? Kata na wilaya, si ndio? Kata na wadi kwa jumuiya. Ala, na nyinyi mnafanya kama si chama ilivyo. Nyinyi mmetangulia nafasi moja. Ala. Ala, nyuma ndio mlitangulia. Wakati wa mashina nyinyi mlifanya matawi. Mimi nikajua mnaendelea mpaka mwisho. Haya, sasa hivi mko kwenye kata na wadi. Hongereni. Kwanza wakina mama mmejitokeza na wamejitokeza wengi sana. Hongereni sana. Sasa hivi ndio tunaenda mlimani. Joto linaendelea kufanya nini? Baridi inaendelea kufanya nini? CCM oye! Na pressure inakuwa kubwa zaidi. Kweli si kweli? Niseme ndugu zangu wana baraza kuu, mtu kugombea nafasi sio dhambi, na hata kutangaza nia wakati ukifika sio dhambi. Lakini Lakini kuna mambo ambayo tumeanza kujifunza ambayo hayafurahishi wala hayavutii. Watu sasa hivi wako bize, tayari wameshajipatia nafasi. Na mbaya sana, viongozi wakubwa wameshapewa wagombea wote. Mimi nina bahati moja kwamba ndio mwenye fursa ya kupewa taarifa zote zinazohusu chama chetu na kinachoendelea ndani ya chama chetu. Ni aibu unapomuona mtu mzima anatumia jina la kiongozi wake kwamba huyu ndio amenituma, huyu ndio amenipa fursa, huyu ndio ameniambia nijiandae kuchukua fomu kwa nafasi fulani. Kiongozi anayedhamiria kuwa kiongozi na anayejiamini hahitaji kuwa na mkoba pembeni wa kumsaidia kuongoza nafasi. Hahitaji kutumia jina la kiongozi mwingine ili afanikiwe. Kiongozi anayejiamini anajipima, anaangalia nafasi yake, anajitathmini, anachukua fomu kwa vigezo na sifa za kwake na sio sifa za mwingine. Kiongozi ambaye CCM oye, CCM oye, kiongozi tunayemtaka, kiongozi mwenye dhamira ya kutupeleka mbele, tumtathmini kwa sifa zake. Tusimtathmini kwa kuwa wa mtu fulani. Kiongozi wa mtu fulani hana dhamira njema na chama chetu. Kiongozi mwenye dhamira njema ni kiongozi anayesimama kwa miguu yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa wote miguu miwili. Wewe unayeongeza miguu miwili mingine au minne au sita, wewe mwenzetu una changamoto. Hatuhitaji viongozi wa namna hiyo. Tunahitaji viongozi ambaye akisimama unasema naam, huyu ni kiongozi. CCM oye! CCM oye! Inatia aibu sana. Mimi ninayepokea taarifa ni wanong'oneze. Humu kuna watu wameshajitengeneza kuwa wagombea wa mwenyekiti wa chama chetu. Kuna watu wameshajitengeneza kuwa wagombea wa makamu mwenyekiti bara. Kuna watu waliojitengeneza kuwa wagombea wa makamu mwenyekiti Zanzibar. Kuna watu wameshajitengeneza kuwa wagombea wa katibu mkuu wa chama chetu. Kuna watu wamejitengeneza kuwa wagombea wa naibu katibu mkuu bara. Kuna watu wamejitengeneza kuwa wagombea wa naibu katibu mkuu Zanzibar. Sisi ni viongozi tuliopewa dhamana ya kusimamia katiba, kanuni na miongozo halali ya chama chetu. Msitupatie wagombea kabla ya muda. Wagombea wote tutawapata kwa muda, kwa utaratibu, bila kuangalia sifa za pembeni. Tutaangalia sifa za mgombea. Tunamwangalia huyu kwenye chama chetu, tukimtuma kutafuta kura za chama chetu ana uwezo huo? Tukimwambia waunganishe akina mama ana uwezo huo? Sifa zake zinaendana na huo uwezo tunaoukusudia, tunaouona. Tukitaka awe ni msingi wa kujenga uchumi wa jumuiya yetu, sifa hizo anazo? Tukitaka aende akatusemee mahali, watu wakimpokea watasema naam, huyu ametoka UWT. Tunataka mtu ambaye muonekano wake, matendo yake, tembea yake, kuongea kwake, kuwazungumzia wenzie na kila kitu vinaendana na hadhi ya jumuiya yetu. CCM oye! Kiongozi wa jumuiya kubwa kwenye chama chetu kama UWT, jumuiya mama, lazima afanane na jumuiya yetu. Lazima akisimama watu waseme naam, mwenye jumuiya yake amesimama. Hatutaki viongozi ambao wao ni mabingwa wa kukopa sifa za wenzao walizojijengea wenzao Ili wazitumie wao. Tunataka kiongozi ambaye akisimama wote tunasema hapa tuna kiongozi. Jumuiya hii imekuwa na historia hiyo mpaka leo. Tusiharibu historia hiyo tunakoenda. Tuchague viongozi kwa awamu na kwa muda unapofikia. Leo hii kuna watu wanatembea na mwenye viti mfukoni. Mimi mwenyekiti wangu fulani, nani kakwambia? Moja ya shida kubwa ni kwamba huwa tunajipa majukumu ya Mwenyezi Mungu. Tunaanza kujitengenezea umungu ndani yetu. Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa fursa ya mtu kuwa na nafasi fulani na sio mwanadamu. Wapo wote hapa tuna ushahidi, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwani hapa hamna mtu alikuwa na mategemeo na akagombea akakosa? Kwa nini? Kwa sababu wewe matamanio yako sio makusudio ya Mwenyezi Mungu. Unachotamani wewe sicho anachopanga Mwenyezi Mungu. Kuna watu hapo unaweza ukakuta hata hana nia, hajasema, hana muda, haongei, anasubiria muda. Siku akijitokeza wote mkasema hata huyu sasa kaja hapa sawa. Huyu ndio anatufaa hapa. CCM oye! Sasa hivi ngazi ya taifa tuna viongozi na wala hatuna muda wa kubadilisha leo, tutabadilisha muda ukifika. Tutapotangaza nafasi. Mwenyekiti yupo, makamu yupo, manaibu katibu wakuu wapo, lakini na katibu mkuu yupo. Wenye viti wa mikoa wapo na wabaraza wa mikoa wapo. Ukijipitisha sasa hivi unavunja kanuni, unakiuka taratibu. Na sisi watu wangu tumewaweka macho, wanaendelea kufanya kazi hiyo. Hatulali wala hatupoi mpaka muda ufike. Na unajua hamna kitu kizuri na rahisi kama kukata jina la mtu aliyokiuka taratibu. Wala huna shida, huhitaji kujadili wala kuongea na mtu. Umekaa peke yako unaangalia huyu huyu. CCM oye! Nitoe onyo kwa makatibu wangu wa jumuiya. Najua toka mmekuja mnazungushwa tu hoteli hii hoteli hii. Habari ninazo. Na bahati mbaya, CCM oye! CCM oye! Habari ninazo. Najua makatibu wangu wa jumuiya kwa orodha, kwa ushahidi na kila kitu, mnazungushwa kutoka hoteli moja kwenda nyingine. Leo mpo Kibo, kesho mpo Dodoma hoteli, kesho kutwa Kidia, wiki ijayo kule. CCM oye! CCM. Narudia, natoa onyo kwa makatibu wangu. Nyinyi ni wakurugenzi wa uchaguzi. Sitamani wala nisingependa kuona mnaingia kwenye ushabiki wa kutafuta na kutengeneza wagombea. Narudia kwa mara ya tatu, naonya kwa makatibu wangu, ninyi ni wakurugenzi wa uchaguzi. Labda sijui kwa sababu anasema huku na tabasamu, lakini namaanisha, najua kwamba ninyi mnahama hoteli moja kwenda nyingine. Kazi ni nzuri ukiikosa, lakini ni mbaya sana ukiwa nayo. Ukitaka kujua, tafuta mtu aliyekuwa nayo akaikosa. Na bahati mbaya kubwa, hao mnaowahangaikia hawana uwezo wa kuwasaidia kuwarudisha kwenye nafasi siku utapoikosa. Acheni kubebana bebana kwenye hoteli moja kwenda nyingine. Mnaiaibisha jumuiya yetu, mnaiaibisha chama chetu. Mmepewa dhamana ya kuwa watendaji, kaa kwenye utendaji, simama kwenye utendaji. Acha kubeba wenzio, nenda mwenyewe kama unaona kuna haja ya kwenda. Kubeba wenzio, kuwazungusha kama pia, sio wajibu wala majukumu yako. CCM oye! CCM oye! Niwasisitize, wanawake mna nguvu sana, na ndio maana mnaposema ni jeshi kubwa, ni kweli kabisa, nyinyi ni jeshi kubwa sana.
Changamoto moja tu ni kwenye kipengele cha kupendana, kusemeana mema, kusemeana mazuri, kusemeana mambo ya faraja na kulindana. Mna changamoto kubwa sana. Hiyo ni lazima muitambue na mtafute njia ya kuibadilisha. Wanawake mkiamua, hamna linaloshindikana. Narudia tena, wanawake mkiamua, hamna linaloshindikana. Amueni sasa kwa kuwa na dhamira ya kupata viongozi bora, kupata viongozi ambao wataendelea kuifanya jumuiya ya wanawake Tanzania kuwa ndio nguzo ya chama chetu, kuwa ndio msingi wa ushindi wetu. Bila wanawake imara, ushindi wa chama chetu hauwezi kuwa wa kishindo kama tunavyojivunia wakati wote. Niwasisitize na nirudie kwa mara ya mwisho, tujenge umoja miongoni mwetu, tusemeane mazuri. Shida yetu moja wakati huu wa uchaguzi, tunapenda kutengeneza uongo, kutengeneza uzushi, kusingizia, kutengeneza ajenda. Umemwona katibu mkuu alikuwa ananongonezana pale na naibu makamu mwenyekiti. Wewe upo huko lakini unajua tumesema nini. Hiyo ni tabia mbaya. Tuwe wa kweli na tusimamie ukweli ili tulete matokeo yale tunayoyakusudia ya kuendelea kuiboresha jumuiya yetu. Ndugu zangu, nimeongea mengi sana. Itoshe kusema nimemaliza na muda ambao ungetumika kwa jambo lingine. Niwashukuru kwa heshima hii kwa mara nyingine ya kuwa mgeni rasmi wa kikao hiki muhimu. Niwaombe muendelee kushikamana na muendelee kusemeana na kuteteana, na ikiwezekana baraza basi lijalo nikija hapa mmenialika au nikija kama mjumbe nikutane na ninyi wengi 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 wengi. Nitapata faraja kubwa sana nikikuta wengi wenu mmerudi. Wako watu hapa ambao wanatoka kwenye mkoa wangu kama wakina Mama Kevela na wengine na Mama Mwalongo. Nimewataja hao kwa sababu wanatoka kwenye mkoa wangu. Sina mimi na maslahi. Lakini pia wapo wanaotoka kwenye mkoa wangu mwingine wa Iringa, mama zangu pale, Mama Lediana pamoja na mama mstahiki wa zamani, au nimekosea? Mama Lola Ndala na wengine wote. Mama yangu wa Shinyanga yuko wapi? Mama yangu wa Shinyanga huyo namtaja kwa sababu ni katibu wangu mstaafu na mimi ndiye katibu wa chama hiki, na wengine wengi. Niwatakie kila la heri. Nendeni kila mmoja akajisemee mema aliyoyafanya kwa kipindi chote alichotumikia nafasi yake. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kulipa fadhila, hata kuacha kama uliwafanyia mema wenzio. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.